Bana, hii ni exclusive interview na mrembo Aggy Baby, kama ambavyo unaweza kumtazama, mashallah, kila siku ambayo inaitwa leo yeye anazidi kupendeza. I don't know siri ni nini, pesa, mtu ambaye uko naye labda anamtunza vizuri. Aggy, mambo, umependeza.
Poa. Nashukuru Mungu.
Nitegemee ile jibu na uzuri unachangia.
Of course, yani hiyo ni natural, na uzuri unachangia.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Aggy umekuwa, I don't know, niseme upo kimya sana, I don't know, kuna kazi nyingi sana. What's up?
No, nipo obvious, sio kimya. Niko kwamba naendelea, lakini kuna vitu tu. Tunajua nitatoa music, lakini kuna kipindi nitapumzika kidogo, nitafanya vitu vingine na businesses. Yeah.
Okay, so far so good. Nimeona pia una foundation yako na umekuwa ukishiriki kwenye baadhi ya mikutano mikubwa sana. Hongera kwa hilo. Ningependa nifahamu foundation yako pia kwa huyu ambaye anatazama, labda inaweza ni mara ya kwanza ananisikiliza, foundation yako inaitwaje, lakini pia mnadili na nini haswa?
Oh, okay. Cha kwanza foundation yangu inaitwa Tupaze Sauti Foundation. Ina deal masuala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto. Yes, lakini vile vile tunafanya advocacy, naweza kusema ushauri wa kibiashara na mfumo wote wa uchumi kwa wanawake na wamama especially vijijini.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umeshakutana na kesi ngapi za unyanyasaji labda wa kijinsia?
Kesi ni nyingi sana. Unajua hapa mjini, ukiishi mjini huwezi kujua, lakini ukishaenda mikoani ndio utajua kuna watu wadada wengi wananyanyaswa, hawafikii ndoto zao, wanaishi maisha ambayo sio yao, wanaishi maisha ya kupangiwa na wazazi, lakini wao kama wao wana haki zao katika maisha yao, lakini hawajui wanatokaje, hawajui wanafanyaje. Kwa hiyo kesi ni nyingi sana na inahitaji nguvu ya ziada. Yes, katika kuhakikisha kila kijana au kila mtoto anatimiza ndoto yake.
Okay. Sawa. Kuwa na foundation yako na kujikita kwenye masuala hayo ya kusaidia haswa watoto wa kike, wanawake ambao maybe wanakatishwa ndoto zao kwa namna moja ama nyingine, inawezekana pia kwa namna moja ama nyingine wewe ulishia kukutana nayo labda kwenye maisha yako, kwenye ukuaji wako. Isha kutokea kwako wewe kukutana na hii hadha ya unyanyasaji labda wa kijinsia?
Nimesha kukutana mimi mwenyewe katika kukatishwa ndoto zangu.
Okay.
Kwa sababu cha kwanza katika elimu yangu niliyoipata kipindi niko mdogo, elimu ilikuwa priority ni kaka zangu, lakini sio sisi. Lakini katika ile experience niliyoipata ilinifanya kuona siku moja nikija kuwa mkubwa nikiweza kuweza kufungua foundation, basi hii ndio itakuwa priority yangu kwa sababu ni maisha niliyoyaishi. Ndio.
Okay. That's great. Kwa jinsi ambavyo nimekuuliza maswali, naona umechange, umekuwa si Aggy Baby, ni Aggy Suleiman. And that's great. Okay.
Thank
Turudi kwa Aggy Baby sasa. So far, muziki kama umepoa fulani hivi. What's up?
Sijapoa. Sijapoa, nina album. Lakini hiyo album tunajua niko chini ya management.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kuna wakati tunataka kutoa nyimbo ambazo sasa hivi ziko katika kompa, muziki unajua unabadilika, unaingia kurudi katika piano. Kwa hiyo you have to wait katika ile muziki ambao nilikuwa nimeupanga kuutoa, lakini still kuna mapiano ambazo zinakuja kutokana na muziki wa sasa hivi ulivyobadilika. Kwa sababu mwanamuziki lazima abadilike kutokana na muziki unavyokwenda na industry. Huwezi kutoa nyimbo ambayo industry haipo huko. Obviously utasikiza mwenyewe.
For sure.
Kwa hiyo narudi soon.
Okay. Okay. Unarudi na album. Wasanii wengi sana hapa kati wametoa album, lakini pia Zuchu naye anaenda kutoa album yake. Haumhofii Zuchu kwa namna fulani ama nyingine?
Mimi siwezi kumhofia Zuchu. Nimhofie kwanza Zuchu anaimba nyimbo za watoto. Yaani anaimba nyimbo ambazo wanaimba watoto. Mimi naimba nyimbo ambazo zinahusiana na watu wazima, feelings za kimapenzi. Kwa hiyo siwezi kumhofia. Kila mtu anaimba kwa namna yake.
Okay.
Yes.
Kumbe Zuchu anaimbia watoto?
Yeah, wewe nyimbo zake usisikii. Nyimbo zake nyewe anaimba, anaimbia watoto. Mimi naona watoto ndo wanaimba. Sijawahi kuona mtu mzima anaimba nyimbo za Zuchu.
Okay.
Yeah.
Ina maana hiyo hamna hata nyimbo ya Zuchu ambayo wewe ishakukuvutia labda, au unaona ndo hizo ambazo wewe unawekea watoto wako?
Ipo moja ile inaitwa Pwita, ni nyimbo ambayo mimi inanivutia mimi. Lakini nyingine naona kama wengi wanasikiza sana watoto. Yes.
Okay, sawa. Nakumbuka last time, I don't know ni mwaka jana au mwaka juzi tulipiga story kuhusiana na wewe kuingia kwenye filamu, ukasema kwa sasa unaweza usiingie kwa sababu hawafikii kwenye vigezo ambavyo unataka. Milioni 50 ucheze kwa kila scene. Leo umekutana pale na kina Wemasepetu, nikawa naona kama kuna kitu mnaongea na Wemasepetu. I don't know, mlikuwa mnaongea kuhusiana na filamu, lakini pia bado umeshikilia msimamo wako kuwa hauwezi kucheza filamu mpaka shilingi milioni 50 mezani.
Of course, msimamo uko pale pale. Bila tena sasa hivi sio milioni 50, sasa hivi ni milioni 70. Chini ya hapo Sichezi filamu au sichezi series.
Okay.
Kwa hiyo leo tulikuwa tunaongea na Wema, of course lazima doli pande. Na tume discuss kwamba sasa hivi tamthilia au filamu sasa hivi ni kitu ambacho kina hela nyingi sana. Kwa nini nilipo hela ndogo?
Okay.
Yeah, even yeye kasema mwenyewe bila milioni 100 siwezi kuact.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tuko katika same way.
Yes. Yeah.
Yeah.
Okay. Bila milioni 70 Aggy Baby hachezi filamu yoyote.
No.
Okay.
No.
Tunazungumzia standard baby.
Yes, standard.
Okay. That's good. Sawa. Kuna mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Nakumbuka juzi Mwijaku aliandaa kahafla kafupi ka kumwombea dua Harmonize pamoja na Kajala warudiane. Unadhani ile ilikuwa sawa?
Mi sioni kama ni sawa. Kwa sababu kwa nini mahusiano yenu mtu mwingine ndo awazungumzie? Nyinyi ndo mna mahusiano. Nyinyi ndo mnajua mlikosana wapi, nyinyi mnajua mlipendana wapi. Kwa nini yule akuongelee mahusiano yako? Kwa nini? Ina maana ni kitu ambacho ni drama tu, drama drama. Yaani unajua kuna kipindi mtu anatafuta kutafutia tu drama. Kwa hiyo ni drama, inawezekana wametengeneza wao au kuna watu, lakini mimi naona sio sahihi.
Okay. Na unadhani pia kwa hiki ambacho kinaendelea Kajala anaweza kurudiana na Harmonize, lakini pia kama ikitokea akarudiana, Kajala unamweka kwenye nafasi?
Maana yake ni kwamba tutakuona wewe basi akili zako haziko sawa. Yaani mtu ambaye huna msimamo, unapelekwa pelekwa. Kitu ambacho is not a good thing to her. Aendelee na mahusiano mengine, huko alishatoka, alishatoka.
Okay.
Yes.
Okay. Asirudiane naye kabisa.
No, mimi sioni kama ni jambo zuri.
Okay. Na ikitokea labda kama Harmonize yuko serious sasa hivi anasema mimi nataka nikuvalishe pete ni though pete alishakumvalishaga hapo nyuma na akaachana.
Na hakumuoa.
Maybe kama
Na hakumuoa na alimuacha na akamsema vibaya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unadhani ni kitu gani Kajala labda akiweke, kwa sababu naona Harmonize kilizani kama yuko serious na kutaka kurudiana na Kajala. Kajala ni vitu gani anatakiwa aviweke ili Harmonize kama kweli anataka kurudiana naye aamini kwa kweli huyu mwamba yuko serious nataka kurudiana na mimi?
Mimi so far mpaka sasa hivi kwanza nampongeza Kajala. Kama hajarudiana naye, the way ambavyo anapokea yale ambayo yanaambiwa mtandaoni akina Mwijaku anaongea, yeye hayachukulii in positive way, yeye hayachukulii kihivyo. Yeye ni kitu ambacho anaendelea na maisha yake, yeye haongelei huku. Ni kitu kizuri kama hawajarudiana. Lakini kama tunavyosikia wamerudiana, basi mimi nitashangaa sana.
Okay.
Yaani mimi nitakuwa nimeshangaza kiukweli. Yeah.
Hivi Harmonize ni type ya mwanaume ambaye Aggy Baby maybe anasema this is a guy ambaye ningetamani kuwa naye kwenye mahusiano?
Hapana. Harmonize sio type ya mwanaume ambaye anaweza kuolewa kwenye mahusiano. No. Yaani a big no.
Body lake sexy.
Sex?
Yeah.
No, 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 no. Mimi mwanaume napenda tabia.
Okay.
Yes, sio body. Yaani kwa Harmonize body yake ya kawaida sana kwangu, muonekano wake wa kawaida kwangu, pesa zake za kawaida kwangu, everything ni cha kawaida kwangu.
Okay.
Yes.
Hata pesa zake ni za kawaida.
Of course.
Okay. Unadhani Okay, ina maana hawezi kukuafford wewe.
Hana kitu anachonishtua. Hawezi.
Okay.
No.
Hivi expenses zako kwa siku ulituambiaga ni kama ni milioni kama 30, I don't know. Kwa sasa hivi zitakuwa zimepanda au zimeshuka?
Of course iko pale pale. Haziwezi kushuka kwa sababu maisha yangu mimi tayari yako stable.
Okay.
Yeah.
Okay. By the way, la kumalizia, shemeji mbona simuoni sana?
Yupi huyo?
Shemeji yetu kwako.
Mimi am single. Shemeji yupi?
Uko single?
Yeah, akipatikana nitamtangaza.
Aggy, una kila sifa ya kuwa na mwanaume. Tukiangalia hata zile za Harmonize ambazo huwa anazisema unazo. Kwa nini tena jamani?
Hamna aliyefikia vigezo vyangu. Hakuna aliyefikia vigezo ambavyo mimi napenda, hamna.
Okay.
Yeah.
Okay. Kipi huwa kinakuwa kigumu sana kwa hawa wanaume mpaka wanashindwa labda kufikia vigezo vyao?
Hawezi kunikea. Yeah, hawezi kunikea. Yaani hawezi kunikea na expenses na nina vitu vingi, so hawafikagi hapo.
Okay.
Kwa hiyo unaona bwana niendelee kuwa single.
Okay. Kwenye mahusiano unaangalia pesa sana, sio?
Not sio pesa. Nimesema hawezi kunikea. Care sio pesa peke yake. Una vitu vingi sana.
Okay. Basi sawa, asante sana.